Wewe ni Chino ajaye?
Zaidi ya Chino. Yeah. Yani ndoto zangu Chino alipofikia pale nipambane zaidi yake, yani zaidi ya, yani sijui nielewesheje hii sijui niwekeje, yani lakini mimi lengo langu kufika mbali, kupambania mziki wangu. Hata nisipofikia alipofikia Chino hata, lakini niwaonyeshe watu wajue kulikuwa na mtu fulani.
Na mapiano zipo.
Ama piano zipo za kutosha.
Watu wanasema upepo wa mapiano ndio umeisha hivi.
Umeisha, lakini mimi nitaumalizia vizuri, yani watauenjoy, yani tunaumalizia vizuri, yani kama ukoko ukoko wa pilau.
Wanasema shughuli ndio imeondoka hivi.
Yeah.
Baba Jeni bye bye.
Baba Jeni bye bye, lakini hatujadili sana, hatujabezi sana kwenye mapiano. Pia tuna miziki tofauti tofauti. Kwa hiyo vitakuja na wataviona na wataenjoy pia. Yeah.
Unajua wewe ni Chino ajaye?
Zaidi ya Chino. Yeah. Yani ndoto zangu Chino alipofikia pale nipambane zaidi yake, yani zaidi ya, yani sijui nielewesheje hii sijui niwekeje, yani lakini mimi lengo langu kufika mbali, kupambania mziki wangu. Hata nisipofikia alipofikia Chino hata, lakini niwaonyeshe watu wajue kulikuwa na mtu fulani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umemzungumzia Chino, lakini pia sasa hivi naona upepo umekuwa kwa wasanii ambao wanafanya dancing kuingia kwenye muziki haswa wa mapiano, na hivi karibuni tu mtu kama Daddy Boy, Posh na Papi wametoa ngoma yao No Competition, na hisi ndio umeisikia vizuri kabisa. Kwanza kwa upande wako No Competition unaionaje?
Bwana, ngoma kali, wamefanya vizuri of course. Mimi mwenyewe nimeipokea vizuri. Yeah, big up sana, big up sana wanangu. Yeah.
Umeikubali yani?
Ngoma kali, ngoma kali. Yeah.
Vipi remix, kama unapata nafasi unawakanyagia wakanyagia?
Bwana, tunaishi nao kwa sababu wale ni familia pia. Yeah. Yeah.
Pengine hii wasanii wa dancers dance kuingia kwenye mapiano kunakuwa ni urahisi wa, kwa sababu mapiano ni muziki ambao unahitaji kuchezeka, kwa hiyo inakuwa ni urahisi kwa madansa kuingia humo, ama kuna siri gani kati ya wasanii ambao wanafanya dancing kuingia kwenye mapiano?
Yani amapiano ni mziki fulani hivi uliokaa kwa kuchezeka of course. Kama umekaa kwa kuchezeka sana sana unahusu asilimia, sisemi unahusu, lakini unagusa sana madensa. Kwa hiyo yani ukijikuta densa alafu kama una idea ya kuimba, ukisema upinduke upande wa pili uimbe umziki na ukacheza, you never know, kwa sababu pia wenzetu walioanzisha muziki hao wa South Africa, asilimia nyingi hata mwanamke unamkuta anacheza huo muziki. Yani ni yani una uhusiano kati ya kucheza, yani kuna mahusiano kati ya kucheza na amapiano. Yani amapiano na kudensi, yani baba mmoja mama mmoja. Yeah.
Safari ya Chino mpaka anakuja kuwa star, ukiangalia pia kuna vitu vinahusiana na wewe kwenye maisha yako pia kudansi, pengine pia vinafanana. Chino alianza kudansi kwa muda mrefu sana kwa Rich Mavoko, lakini baadaye akapata nafasi ya kuwashika mkono wenzake, namaanisha kina Daddy Boy, kina PSK, kina Posh. Na sasa hivi unapomzungumzia Chino unamzungumzia kama mtu ambaye ana uwezo kumshika mtu mkono na akaondoka town. Pengine umefikiria kukutana na Chino, labda kukutana naye na kumwambia bwana bro, hem tushikane mikono tuondoke, ama kuna kitu hakipo sawa baina yako wewe na Chino?
Hapana, kipo sawa of course. Akinihitaji kwenye kazi zake tunakuwa tunafanya. Baada ya kazi kila mtu anaendelea na majukumu yake mengine, lakini Flo yupo sawa na support pia anachokifanya, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kukua na pia kuwakuza wengine, lakini pia naona kabisa yani kunaenda kwenye mafanikio, mafanikio naona kabisa haya hapa ndoto zake na kashafanikisha, na yani na imani atakuwa mkubwa zaidi ya pale. Mungu atambless. Yeah, shout out, shout out, shout out sana kwa Chino Wanaman.
Chino Wanaman.
Yeah.
Na Chino
Yeah.
vipi wengine, kama unatokea nafasi unachagua mtu labda ambaye ni dancer sasa hivi anafanya muziki pia, labda ukae naye chini ufanye naye kitu, unaona labda kuna kitu fulani kitaenda, ni msanii gani?
Kwa sasa Lazima yani kwa sasa hivi ukizungumzia mziki wa dance kiukweli lazima umzungumzie Chino. Usipomzungumzia yani unakuwa umtendei haki. Kuna Chino, kuna wakina Mablaza, Msami au wamelipambania game of course. Pia hata kwenye kupambana kwangu pia nawishi nifanye nao kazi. Yeah.
Msami unawasiliana naye?
Msami hapana, sio sina ukaribu naye kihivyo, lakini tunakutana, ni blaza fulani wa kukutana naye, nakutana naye kwenye mishe tu. Ya baada ya hapo kila mtu na mambo yake.
Tukio lolote ambalo leo kufanya wewe ukasema kwamba mimi kuanzia leo bwana, mimi sirudi tena kwenye upande wa kudansi, yani liwalo na liwe. Changamoto gani ambayo ishawahi kukumba ukasema kuanzia leo bana basi?
Bwana, changamoto ambayo nilipata na nakumbuka ambayo ilinikatisha tamaa, cha kwanza kabisa nilipataga matatizo, yani nilivunjika mguu, alafu kipindi ambacho nahitajika, kipindi muhimu, yani tulikuwa kwenye competition hizi mashindano ya uswahilini haya, kwenye mabaa kwenye nini, tulipambana sana tukafikia hatua fainali. Kwenye mazoezi tunafanya fanya mazoezi nini ya kujiweka sawa, ili mradi tukayafanya vizuri fainali, tukarudi na mzigo, mambo mengine yaendelee. Lakini kwenye mazoezi bahati mbaya nikaja kuvunjika mguu. Kile kitu kilinikatisha tamaa, alafu nilivunjika sehemu mbaya sana. Hata kama nilivyoenda hospitali pia nasikia masuala ya chuma chuma ndo alizidi kunichanganya. Yani kiukweli mpaka narudi tena kwenye ubora wangu kama hivi, nashukuru Mungu. Lakini ile issue ilinikatisha tamaa, yani kiasi kwamba kilinifanya mpaka yani dance da nione tena mimi dance sidhani kama nitarudi. Lakini nilikaa ndani, hasira, umaskini ndio kanifanya nijitume. Nilikuwa bado hata nakumbuka hata sijapona vizuri, lakini nilikuwa napokea kazi naenda kufanya kazi hivyo hivyo. Japokuwa watu mabosi wanajua kabisa, wengine wanajua mguu mbovu, lakini ndio hivyo yani wananiamini, na kiukweli sijawahi kuwaangusha. Mpaka sasa hivi nimerudi, nimekaa kwenye formula kabisa. Kwa hiyo changamoto ambayo kubwa nilopitia hiyo hiyo, lakini ukiachana na hizi ndogo ndogo hizi, nishawahi kufundisha, nilikuwa mwalimu, yani hadi sasa hivi ni mwalimu, lakini kipindi hicho nafundisha watu, kuna vitu fulani, vigezo fulani nilikuwa sijavizingatia. Kwa hiyo kwenye kufundisha fundisha nilipata kesi tu ya kuonekana kama natembea na wanafunzi wangu ya. Kwa hiyo ili nilikamatwa, nilienda hadi kituoni. Hiyo issue pia ilinifanya nione da, hii dance mbona inanishambulia kiasi hicho. Yaani ilinikatisha tamaa nayo kiasi chake. Lakini Mungu ujue Mungu ndo muamuzi wa mwisho. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilijikatia tamaa naenda kule, ukweli ukaja ukajulikana. Wale walionipeleka kule sasa likawashuka, na mimi Mwenyezi Mungu akazidi kunifungulia riziki mpaka sasa hivi hapa unavyoniona. Yaani namwamini sana Mwenyezi Mungu, na bila Mwenyezi Mungu sidhani kama hadi sasa hivi mngeniona hivi kwenye harakati za kudensi. Yeah.
Neno la mwisho kwa kijana ambaye anatamani kuwa dansa, anatamani kutengeneza njia yake awe maarufu na jina lake town, afanye kitu gani?
Anaotamani kuwa dansa azingatie sana sana kwenye mazoezi. Mazoezi mengi, Mwenyezi Mungu asimweke mbali, kwa sababu kwenye riziki na kwenye ndoto pia kuna fitna fulani hivi. Kwa hiyo sio kila mtu atapenda wewe ubadilishe maamuzi. Kama ulikuwa maamuzi yako ya kuuza genge tu, ukabadilisha mtazamo, ukaamua bora hata ni sasa hivi ni dance, na una dance watu wanakuona siku mbili tatu kwenye TV. Unajua akili za sisi wa Tanzania, mtu akishakuona kwenye TV mara mbili mara tatu, basi anajua wewe ndo maisha yako, wewe ushamaliza. Kwa hiyo hapo ndo unapata zile changamoto, unarudi nyumbani sometimes hauelewi, unakutana na nini, yani na changamoto kibao utakutana nazo, lakini wewe amini kwenye ndoto yako, amini kwenye mapambano yako, pambana, usikate tamaa, hivyo tu, na Mungu ni muhimu, yeah.